Mwaka 2016 hadi 2018 akifanikiwa kucheza michezo 18 akiwa na jezi ya timu hiyo huku akifunga mabao mawili tu. Sasa anaenda kukutana na ndugu zake wa zamani ama waajiri wake wa zamani. Yako mengi ambayo anazungumza kuhusiana na Bernard Morrison ama namna gani, tutakuja kujua tu mwisho wa siku kuna ukweli ama namna gani. Safari ya mwisho Simba walivyoenda South Africa wakiwa wamemsajili Bernard Morrison, Morrison hakwenda.
Kabisa. Hakucheza ule mchezo kule.
Hakwenda. Yes, na iko minong'ono ya chini chini sana ambayo si busara sana kuipuuzia, lakini tutaifuatilia tuweze kujua ukweli wa mambo ulivyo. Na kwa sasa hebu tuungane na mmoja kati ya makocha wa Kitanzania ambao wanafundisha soka pale Afrika ya Kusini. Bob Jim atatueleza yeye kwa jinsi ambavyo anavyoitazama timu ya Orlando Pirates, jinsi ilivyo kwa hivi sasa, anaipa nafasi gani Simba kwenye mchezo huo wa robo fainali dhidi ya vijana hao wa South Africa. Hebu tumsikilize kocha.
Ya soka ya Orlando Pirates ya hapa Afrika Kusini kwa sasa hawapo vizuri na sio sasa hivi, naweza kusema kama miaka 4 au zaidi ya 4 hawajafanya vizuri kwenye ligi yao. Lakini.
Nachoona mimi yani ni timu ambayo wanacheza mpira, yani wanaanzia nyuma kwenda mbele, na ni watu ambao wanacheza counter attack. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambayo kama Dion Hotto and Kwame. Kwame ni striker, ni mfupi ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kupiga mbali, na Dion Hotto ni mzuri katika counter attack kwenye kupiga cross. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wa kuangalia sana, na hata kama Simba watakapocheza nao wawe nao makini sana. Na katika Simba jinsi wanavyocheza, yani kwamba wanapoenda kuataki, wanaporudi katika position zao, mara nyingi wanakuwa wanatembea. Kwa hiyo vile wanavyotembea wale ORLANDO, kipa anaweza kapiga mpira katika maeneo ya wachezaji waliokuwepo hawapo katika position zao. Kwa hiyo pale inaweza ikasababisha kuleta maafa.
Kwa hiyo hawa tunaweza tukasema ni hatari sana kwenye mipira ya counter attack.
Ya hao ni hatari sana katika mipira ya counter attack. Na kingine kinachohitajika, yani Simba inabidi wacheze katika hali ya ushirikiano na kujituma.
Lakini wewe ukijaribu kuangalia katika ligi yao, ukali wao kwa hivi sasa uko namna gani ukilinganisha na Simba? Huku nyumbani Simba anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu.
Ya kwa huku wao wako katika nafasi nzuri, anaongoza ni Sundown. Kwa hiyo ni wazuri, yani nisitake kukudanganya, ni wazuri kutoka na wao wako organize tofauti na sisi kwetu jinsi tunavyocheza, ushaelewa. Na kingine kwamba wao wamefocus sana katika development, na sisi kwetu hatuna tabia ya develop, yani hatupo katika primary, si tupo katika secondary, ushaelewa. Kwa hiyo inakuwa kidogo, inakuwa ni ngumu hata wachezaji kuadopt system ya mwalimu kutokana na basic zile hatujapata, wachezaji hawajapata wakiwa bado katika umri mdogo. Kwa hiyo inakuwa kidogo wanapokwenda kucheza mechi za kimataifa inakuwa kidogo inakuwa inawasumbua nafikiri, na pia mambo ya environment, ile kushangaa watu, kushangaa wachezaji wengine, ile pia inasababisha wachezaji kutoka katika hali ya mudi kufocus kwenye mpira.
Naam.
Ya pamoja na hayo, yani kama wachezaji watakuwa na focus mpira kwenye mpira na wana focus uwanjani, ina maana ushindi unaweza ukawepo, umeelewa? Ushindi unaweza ukawepo endapo kama wakiwa wanacheza kulingana na system ya mwalimu inavyosema, ushaelewa. Lakini kama mimi ningekuwa ndo mwalimu ningecheza 4-3-3 kwa sababu 4-3-3 inakuwa wanakaba na kuataki.
Pamoja na ubora wao, weakness yao kubwa ni ipi?
Weakness yao kubwa wao katika intemo, katika pasi, yani kama tuna uwezo wa kukaa na mpira haturashi, basi tuna uwezo wa kuwafunga, kwa sababu tunavyopiga pasi wale wanajivuta, afu inapigwa penetration pasi, kwa kuna uwezekano mkubwa wa sisi kufunga.